Pamoja na kupanda, watoto wetu hatukai nao muda wote. Wanaenda shuleni, wanakutana na mchungaji kaiba sadaka, shemasi kasema amina amina. Je, tupo kung'oa hivyo vilivyoingia siku hiyo? Kwa sababu huo wimbo ni kama wimbo, lakini wimbo huo ni uovu. Tangu mtoto mdogo anaanza kuona kumbe wachungaji huwa wanaiba, halafu mashemasi. Kwa hiyo akija kanisani, umekuja naye kanisani, kawimbo kale kanaendelea, mchungaji. Kwa hiyo akimuona mchungaji anapita pita, kaiba sadaka, halafu shemasi naye amebeba lile sanduku, shemasi kasema amina. Kwa hiyo watoto wanaanza kuona kama watumishi wa Bwana ni wezi wezi hivi tu. Lakini waliharibiwa na nani? Na mtoto mwingine. Sijui wimbo huo waliutoa wapi. Nikajifanya sijasikia kabisa, wakacheza wakamaliza. Asubuhi Bwana, asubuhi kucha. Tulivyomaliza tuombe tuombe, na mimi nikaanza, mchungaji kaiba sadaka, shemasi kasema mama. Halafu hapo nikaleta gombo la kung'oa, gombo la kung'oa. Neno la Mungu linasemaje? Tusiwanenee mabaya watumishi wa nani? Nikawaletea kisa cha wale watoto waliomtukana nani? Elisha. Wewe mwanamume mwenye upaa, upaa, mwenye upaa, ehe, nini kilitokea? Dubu walikuja wakafanya nini? Ile wimbo sikuusikia tena. Uangalifu wakati wa mbegu inapofanya nini? Inapoota. Uangalifu wakati wa mbegu, maana sio rahisi. Yaani wote tunang'ang'ania pale pale. Sisi tunataka watoto tuwalete kwa Yesu, shetani naye anawataka. Kwa hiyo sio kazi rahisi.